Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Karibu mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha Tushirikishane Tone la Upendo. Na leo napenda tushirikishane juu ya Rozari Takatifu ya Fatima. Na nadhani wengi sana tunajiuliza nini maana ya Rozari Takatifu, na pia tunajiuliza historia yake, Rozari Takatifu ilianzaje anzaje? Basi napenda tuanze kwa kufahamu neno Rozari maana yake ni nini. Neno Rozari ni neno lenye asili ya Kilatini na lenye maana ya bustani ya maua, kwani neno rosa maana yake waridi. Na hii rangi ya waridi katika kanisa ni rangi muhimu sana, kwani hutukumbusha safari yetu ya furaha na matumaini, hasa katika ukombozi wetu. Na ndiyo maana katika Dominika ya tatu ya Majilio, mapambo pamoja na mavazi ya makuhani huwa ya rangi ya waridi. Lakini pia katika Dominika ya nne ya Kwaresma, vivyo hivyo rangi ya mavazi pamoja na mapambo yanayotumika altareni huwa ya rangi ya waridi. Na pia kwa kukazia, Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu alipokuwa anakaribia kufa alisema, nitakapoingia mbinguni kila siku nitanyesha mawaridi ya neema kwa wale walioko duniani. Kwa hiyo nafikiri tumeona jinsi ambavyo rangi ya waridi ilivyo na maana kubwa katika imani yetu. Sasa wapendwa, sala ya Rozari Takatifu ni nini? Sala ya Rozari Takatifu ni muhtasari wa Injili. Ni namna ya kuifanya Injili iwe halisia katika maisha yetu. Sala ya Rozari Takatifu inatutafakarisha Injili nzima, yaani tangu kupashwa habari kwa Mama Bikira Maria mpaka kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya yote tunayatafakari katika yale mafumbo yetu manne, yaani mafumbo ya furaha, mafumbo ya uchungu, mafumbo ya mwanga na mafumbo ya utukufu. Rozari Takatifu ni mojawapo ya sala muhimu sana zenye mwelekeo wa kumtafakari Bwana wetu Yesu Kristo, kwani sala hii ya kibiblia ni sala ambayo imechukua matukio muhimu na hasa tukio kubwa na la kihistoria la Bwana wetu Yesu Kristo kuingia katika historia ya mwanadamu, yaani kwa tendo la umwilisho, kutoa mwili tumboni kwa Mama Bikira Maria na kukaa kwetu. Wapendwa, tunaposali Rozari Takatifu tunaishiriki salamu ya mjumbe wa Mungu Malaika Gabrieli, lakini pia tunaishiriki salamu ile ya Elizabeti, mwanamke mtakatifu ambaye alibahatika kuona ukuu wa Mungu katika Maria. Wapendwa, tunaweza pia kuwa na maana mbalimbali nyingine za Rozari Takatifu. Rozari Takatifu tunaweza tukasema ni sala ya kibiblia kwa sababu katika yale mafumbo yote manne, mafundisho yote na tafakari nzima inayopatikana ndani ya yale mafumbo manne ya Rozari Takatifu yanapatikana katika Injili tunazozitafakari. Wapendwa, Rozari Takatifu pia ni shule ya Kimaria. Tunaposema Rozari Takatifu ni shule ya Kimaria, nafikiri kila mtu anafahamu kuwa mtoto tangu anapoanza kukua huwa karibu ya mama yake. Vivyo hivyo, mama humfahamu vizuri kabisa mwanaye tangu akiwa mdogo mpaka anapofikia umri wa kujitegemea. Vivyo hivyo, mama yetu Bikira Maria anamfahamu Yesu Kristo kwa ukaribu, kwa kuwa ndiye aliyemchukua mimba, ndiye aliyemzaa, ndiye aliyemtunza mpaka wakati wa kujitegemea.
Kwa hiyo tukitaka kujifunza juu ya habari za Yesu Kristo, tumkimbilie Maria. Yeye ni shule itakayotufundisha habari za mama yetu Bikira Maria. Baada ya kutazama au kusikiliza historia hiyo fupi ya neno Rozari, naomba basi tusikilize pia masimulizi ya historia ya Rozari Takatifu kama yalivyosimuliwa na Mtakatifu Louis Maria de Montfort katika kijitabu chake kiitwacho Secret of Rosary. Tunaweza tukaielezea hii sala ya Rozari Takatifu kwa namna mbalimbali, lakini inasemekana kuwa Rozari Takatifu ilianzishwa na Mtakatifu Dominiko, na hii ni kufuatia uzushi au mafundisho kinzani yaliyokuwa yanatolewa na kundi la watu waliojulikana kama Walbigens. Na uzushi huu ulikuwa ni kwamba hawa watu waliamini na kufundisha kuwa duniani kuna nguvu mbili, nguvu ambazo zinakinzana, nguvu ambazo zinapigana. Na nguvu hizo ni nguvu ya Mungu na nguvu ya Shetani. Hivyo basi hawa watu walifundisha na waliamini kuwa nguvu ya Mungu na nguvu ya Shetani ni nguvu zenye uwiano sawa, ni nguvu ambazo ziko sawa kabisa. Waliamini pia kwamba dunia hii ina uovu kwa kuwa iliumbwa na uovu. Waliamini kwamba mwili pamoja na vyote vinavyoonekana ni kazi za uovu, ni nguvu za uovu. Kwa lugha nyingine ni kwamba mwili ni gereza la roho. Na kufuatia mafundisho hayo, walihalalisha kwamba ili mtu awe huru, ili mtu roho yake iwe huru, mtu huyo angefanya tendo moja tu la kujiua. Mahubiri yao hayo na mafundisho yao hayo ambayo yanakinzana na kanisa yalileta madhara makubwa sana, yaliwagharimu watu wengi mno. Na watakatifu kama Mtakatifu Dominiko alishindwa kabisa kuvumilia na aliamua kuanza kuhubiri kwa nguvu zote kupingana na mafundisho hayo. Lakini alipoona hapati matokeo chanya, matokeo mazuri, aliamua kwenda msituni kusali na kufunga. Huko alifanya kitubio kikali sana na hata akazimia kwa ukali wa kitubio kile. Na akiwa katika koma, mama yetu Bikira Maria mtukufu alimtokea na kumwambia, mpendwa Dominiko, unajua Utatu Mtakatifu unataka utumie silaha ipi ili kuikomboa dunia? Na hapo mama yetu alimkabidhi Rozari Takatifu. Na kweli Mtakatifu Dominiko kwa kutumia silaha hii alipata matokeo chanya na matokeo makubwa, na hata aliweza kushinda mafundisho yale kwa nguvu ya Rozari Takatifu, kwa nguvu ya sala hii. Lakini pia mwaka 1569 Baba Mtakatifu Pio wa tano alianzisha rasmi kusali Rozari kwa kanisa nzima na alihimiza sana. Lakini pia tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 1571 Papa Baba Mtakatifu Pius wa tano lakini pia mnamo tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 1571 Baba Mtakatifu Pius wa tano alisisitiza kwa nguvu kwamba watu wasali Rozari, na mwezi Oktoba ukawa ni mwezi wa Rozari Takatifu. Na hii yote ilichochewa baada ya kanisa kupata ushindi mkubwa kutokana na vita iliyokuwepo dhidi yake na ya Lepanto. Na Baba Mtakatifu anatusindikiza na kututia nguvu kwa kutuambia Rozari Takatifu ni silaha kubwa kuliko hata silaha za kivita. Wapendwa, Mama Bikira Maria kila alipotokea aliwasisitiza watokewa wale wanayewapendwa kuitumia silaha hii ya Rozari Takatifu kwa ajili ya kuombea amani ya ulimwengu, kwa ajili ya kuwaombea marehemu toharani, lakini pia kwa ajili ya kusali kwa ajili ya shida mbalimbali. Kwa mfano, aliwatokea watoto watatu kule Fatima, Rusia, Francisco na Yasinta. Alimtokea Mtakatifu Bernadeta Soubirous, lakini pia alitokea kule Kibeho, Rwanda, na kote aliwakabidhi wanaye hawa silaha ya Rozari Takatifu. Nitumie wakati huu kuwahimiza kumkimbilia Mama Bikira Maria Mtakatifu na kuitumia Rozari Takatifu kama silaha ya kutatua, kama silaha ya kumwomba mama wetu. Sorry. Nitumie wakati huu kuwahimiza kumkimbilia mama yetu wa Rozari Takatifu katika shida zetu na matatizo yetu, katika furaha zetu na hata katika kushindwa kwetu, ili yeye aliyemwambia Mtakatifu Simon Stock, mwishoni moyo wangu Imakulata utashinda, aendelee kutusaidia kushinda katika nyakati ngumu tunazozipitia, hasa katika karne yetu hii. Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu, utuombee. Asante kwa kutafakari nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Mathias Jafet Kuwingwa wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.